Uhali gani na karibu sana katika MshikemshikeViwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Mada yetu leo, klabu zifanye nini kuongeza idadi ya mashabiki, pamoja na uchambuzi wote huo, lakini pia nawe unayo fursa ya kujadili nasi hapa kwa kutuandikia maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook @AzamTVTZ, lakini Instagram @AzamSports2. Wachambuzi wangu ni James Samwel pamoja na Ally Kamwe, ambao bila shaka nitaungana nao kuongea mawili matatu kuhusiana na kile ambacho sisi tunakielekeza zaidi leo tukiwa tunatazama klabu zifanye nini kuongeza idadi ya mashabiki. Lakini kwengineko tuangazie mengineyo yaliyopo. Nahodha wa zamani wa timu ya soka taifa ya Ghana Asamoah Gyan yamedhamiria kumalizia safari yake ya kisoka katika klabu ya Asante Kotoko ya huko Kumasi nchini Ghana. Nyota huyo mwenye miaka 34, ndoto zake za kuwa msukuma ndinga maarufu zilianzia kwenye klabu ya Liberty iliyopo nyumbani kwao Accra, kabla ya kuendeleza ndoto zake nje ya Ghana akicheza kwenye ligi mbalimbali kumradhi za huko Italia, Ufaransa, England, Falme za Kiarabu, China, Uturuki pamoja na hivi karibuni India. Na kwa sasa ni kufahamishe kwamba Asamoah hana klabu yoyote baada ya kuachana na timu yake ya North East United ya India, na tayari kumeonekana kuwepo na uwezekano mkubwa wa yeye kujiunga na Asante Kotoko, timu ya ndoto yake, kwa maana anarejea nyumbani kwao Ghana. James, ndoto ya muda mrefu ya Asamoah huenda ikaenda kutimia wakati huu ambapo ni kama vile anaelekea ukingoni mwa safari yake ya kisoka.
Itakuwa ni furaha kwanza kwake binafsi na vile vile nadhani hata kwa Asante itakuwa ni nafasi nyingine ya kuongeza nguvu aliyokuwa nayo yeye, mashabiki waliokuwa nayo yeye, tamanio la watu kujua yuko wapi na anafanya nini, na club na yenyewe ikarudi kwenye zile mainstream. Inawezekana Ghana wakawa popular sana na walikuwa popular Afrika kwa muda fulani, lakini kurejea kwake kunaweza kurejesha ile hali ya watu kufuatilia na kuwajua. Unajua imekuwa tofauti kidogo. Mimi nilikuwa nafikiria labda angerudi Liberty kama ambavyo alianzia maisha yake, kama ambavyo labda wa Argentina wanafanya hivyo. Tumeona mara kadhaa wa Brazil, wachezaji wengi wa Amerika ya Kusini wamekuwa wakifikia mwisho ama hatma ya soka lao, huwa wanarudi kwenye vilabu vyao ambavyo viliwaanzisha.
Lakini je, ni vilabu ambavyo, yani ni klabu ambayo alikuwa anaitamani tangu mwanzo?
Lakini kwake yeye alikuwa anaanza soka na Liberty, lakini
Ameanza soka lakini akilini mwake ni Asante Kotoko. Ni kama Mbwana Samatta anasema timu yake utotoni Manchester United, lakini saizi anacheza Aston Villa.
anaipenda Asante ni Manchester Aston Villa. Kwa hiyo hapo yani atakuwa amefika kwenye level ya kuwa heshima ya Liberty inabaki, lakini nilicheza soka kwa level zote na nikafika pale ambapo nadhani mimi nilikuwa napenda nicheze kwa nyakati zote. Safari yake ilikuwa ndefu. Black Stars amefanya vitu vikubwa sana, na kitu ambacho kitabaki kwenye kumbukumbu ya watu wengi labda ni tukio la penalty Luis Suarez kuzuia mpira ambao ulikuwa unaenda kwenye net.
La
Na
Tukio la kukosa penalti. Ule mpira hakupiga yeye.
kosa pena.
mimi bwana, yani sio yeye.
Hakupiga yeye sasa ule mpira.
Na ule mpira ushampita Muslera. Ila baada ya yeye kukosa penalty, watu wote akili zilihama kwamba huyu Suarez alikuwa wapi akafanya tukio kama lile. Unaona?
Lakini kwa sasa ni kama vile tumesahau hayo matukio na zaidi tunakumbuka hili la yeye kususa kuichezea timu ya taifa.
Mimi sidhani kama kwake limefutika. Kwalo zake yeye na kocha na ile beef ya kitambaa cha unaoza apewe nani na nini.
Tumeelewa? Kitambaa cha unahodha, yes.
Hivyo ni vitu ambavyo vilikuja baadaye vikajitokeza, havikuwa na picha nzuri. Lakini kwa ukubwa nadhani alikuwa anacheza kwenye mazingira hayo hayo magumu na wakaweza kufanikiwa kwenda, ila nyakati zilikuwa zimepita na heshima ambayo aliamua kumpa ilikuwa ni kwamba wewe nahodha wa ujumla wa timu, lakini kwenye pitch kama una uhakika wa kuweza kuanza, basi lazima tutatafuta mtu fulani ambaye atakuwa ni nahodha pale.
Okay.
Na mwisho wa siku walikubaliana. Nadhani yeye anamsupport bwana mdogo yule Ayew, na alikuwa ana support team licha ya kwamba alikuwa akubaliani na mwalimu kwamba mimi sistahili kuwa chini ya mtu yoyote kati ya hawa waliokuwepo hapa, labda kwa hivyo ambavyo anaamini yeye ameifanyia Black Stars, lakini kwa haya ambayo amefikia sasa hivi ni enzi za mwisho za Asamoah Gyan. Wengi wanaweza wakawa wanampenda na kukumbuka zaidi dancing style zake, ndio kitu ambacho unafurahia akicheza au anavyofunga magoli.
Mi mwenyewe ni shabiki yake. Na enjoy sana nikimwona akiwa anacheza. Nafurahia akiwa anacheza, yani baada ya kufunga goli.
Aha.
Yani hicho ndicho ambacho kinanifurahisha.
Nikukumbushe James kwenye kugusia hiyo penalty aliyokosa. Anasema ile siku alirudi hotelini, kila akilala ile penalty inamrudia. Akaona bora awashe mziki akeshe. Awe macho tu.
Akawa anacheza tu.
Okay. Lakini Ally Kamwe, tunawaandaa vipi wachezaji ambao Baadaye tunajua kivyovyote vile lazima watafikia ukingoni mwa safari zao za kisoka, kurudi kwenye timu ambazo zimewakuza.
Nikaona kila Hii iko kwa pande zote mbili. Kuna namna ambavyo klabu inaweza ikachangia mchango wa mchezaji kuikumbuka hiyo klabu, lakini pia mchezaji mwenyewe kuwa na mahaba tu na hiyo klabu kabla hata hajaanza kuichezea. Kuna mchezaji anakaa nyumbani, sababu tunapitia katika hiyo stage ya kuwa utotoni unakuwa fans wa timu fulani, and then maisha ya mpira yanawezekana kupeleka timu nyingine, lakini kuna ule ushabiki ambao mtu unakuwa nao kwa sababu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa Gyan, yeye ametoa kauli, amesema yeye ni shabiki mkubwa wa Asante. Kwa hiyo ndoto yake pia na yeye siku moja kabla hajastaafu ni kuvaa zile jezi za Asante. Kwa hiyo inakumbusha wakati akiwa mtoto ilikuwa na hiyo shauku ya kuiona Asante ikiwa anacheza na anafurahia.
Asante. Asante. Turejee sasa kwenye mada yetu na tumkaribishe pia mtazamaji ambaye bado amekuwa akitufuatilia hapa. Leo tunajadili clubs zifanye nini kuongeza idadi ya mashabiki. Awali ilikuwa utangulizi tu kwenye kutazama mengineyo ambayo yanaendelea ulimwenguni kote. Klabu zifanye nini kuongeza idadi ya mashabiki? Asikwambie mtu bwana, hakuna kitu kizuri ukiwa unaangalia shindano la aina yoyote, mashabiki unaona wakihanikiza, au klabu inaenda kufanya jambo, pengine inatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, inapokelewa na mashabiki wake, yani unajihisi uko nyumbani Ali.
Kabisa, na mashabiki wamekuwa wana play role kubwa sana kwenye mchezo wowote ule. Ziko kauli mbalimbali za wanamichezo zimethibitisha hilo kwamba wanapata support ya mashabiki wanajihisi wana deni lingine la kufanya. Tukiacha mifano ya nje, hata hapa Tanzania unakumbuka Fatma, wakati tunacheza mchezo wa World Cup qualifier dhidi ya Burundi, acha pia mchezo wa CHAN marudiano kule Kenya, wachezaji walisema baada ya kukuta waandishi wa habari wengi sana wamekwenda ugenini, Watanzania wengi wanaoishi mipakani wamevuka kwenda kule, wakahisi walivyoondoka Dar es Salaam kwenda kule deni limeongezeka mara mbili kwa sababu watu wamekuta wengi kule. Kwa hiyo shabiki ana play part kubwa sana kuinfluence mchezaji na mchezo wowote anaoshiriki kuwa na hamasa. Kwa hiyo hiyo ni part kubwa sana. Kumbuka moja katika nukuu bora kabisa ambayo imeishi ya pale Liverpool. Alikuwa anasema klabu inaundwa na watu watatu tu. Mchezaji, kocha na shabiki. Nyie viongozi kazini ni kusaini cheki tu.
Kusaini basi.
Yes. Kwa hiyo mashabiki wanaingia kama sehemu ya roho ya club kuleta mafanikio yote katika mchezo huo.
Lakini wanaingiaje? Yani shabiki anavutika na nini? Kwa sababu saizi inaonekana kuna baadhi ya klabu kama vile zimeshakubali sisi hatuna mashabiki kwa sababu mashabiki wa Tanzania wamegawanyika, yani wa pande mbili, moja mbili, au wengine walosalia ndo ambao tunaweza tukaokoteza okoteza. Tunajaribu kukuletea hapo jedwali hilo ambao na kutazama kwamba mashabiki wanavutika na nini. Cha kwanza, soka la burudani hili halina ubishi popote pale. Onyesha mechi nzuri.
Na hilo ndo limekuwa moja kati ya kitu ambacho kinawavuta watu kiurahisi. Yaani unajikuta watu wanahamasika kuamua kukusupport bila kutumia nguvu nyingi. Ni moja kati ya sehemu ambayo imekuwa inatumika hivyo, na timu nyingi zinaanzia hapa kuelekea kule kwenye kurecruit sura mpya za mashabiki. Nilikuwa naangalia mkakati wa timu ya Kaizer Chiefs wakati wamejipambanua, wanakuja, wanajua kabisa kuna watu ni wakubwa na tunataka tupite tuje tujaribu kuchukua kutokea kwao, tunafanyaje? Kwa moja kati ya kitu ilikuwa ni kuhakikisha wana invest kwa kiwango kikubwa katika pitch, kupata watu bora, na ukishawapata wale watu bora unaama sasa kwenye stage hiyo, unaenda kwenye stage nyingine, kwa sababu kupata watu bora kuna tegemea na namna ambavyo utasajili wachezaji wako, itategemea na namna ambavyo technical staff yako itakuwa, alafu then ile final result ndio inakuwa hayo matokeo sasa.
Kubwa zaidi kama ambavyo tuna soka la burudani, wachezaji wazuri, kwa maana ukiwekeza fedha unashinda mechi, unatoa makombe na rekodi zile za watu wanajivunia, si umeelewa?
Ndio kushinda sasa, utakuja kushinda.
Lazima utamvuta mtu, utamshawishi tu.
Sasa hapo wenyewe walivyotoka kwenye hizo kuanza kucheza michezo ya kiushindani, kurecruit ile namba, wakafika mpaka stage wakaongea na chama cha soka, nadhani waliamua ile sasa burudani kuamua kuwa tunaihamisha. Kama tuna mpango wa kucheza mechi hapa mchezo wetu wa nyumbani, labda kama kwa Tanzania ili mfano uwe rahisi, tutatumia uwanja wa Nangwanda mechi ya kwanza. Mechi ya pili tutaenda kutumia uwanja wa Majimaji Songea. Mechi ya tatu tutaenda kutumia uwanja wa Sabasaba Njombe. Tayari watu wameiona kwenye videos, wameona wachezaji wakubwa wenye majina makubwa wanaovutia wamesajiliwa, wanataka kufikisha ile bidhaa sasa kwa wale walengwa.
Baada ya kumaliza huo mpango ndo tunakuja last sisi timu yetu uwanja wa nyumbani ni FNB Stadium hapa, tutakuwa tunapatikana hapa. Kwa hiyo ushafika kila maeneo umewaonjesha, hata kama kule ilikuwa ni yani ni siku ya mechi yenu ya nyumbani, hata kama uwanja wenu ni huku, ila mkaamua kutumia kule kwa sababu ni moja kati ya njia ambayo walikuwa wanaamini wanajaribu kuwavuta watu wapi. Hicho ni kitu ambacho walijaribu kukitumia, na saizi ni miongoni mwa klabu ambazo zina Sub-Saharan huku top 5 zenye mashabiki wengi sana, ni miongoni mwa hivyo. Na baadaye unaona wanaenda hadi wanavuka sasa mipaka, wanapotea, wanaenda mbali. Asikwambie mtu Fatma, mashabiki kama hapa Tanzania watu wanasema wapo klabu mbili, lakini kuna watu hapa mpira wameanza kuingia miaka hii ya karibuni.
Juzi juzi alikuwa yes.
Yaani kuna mtu hapa hata akiona tu picha ambayo Simba ina labda mtu niliona alikuwa ni Gelvas Kago. Mtu ukimuona anajinasibu kweli shabiki wa Simba, lakini imewekwa kile kikosi, akauliza huyu mwenye jezi namba fulani ni ngapi? Yaani unakuta kwamba kuna vitu vimetokea siku za karibuni kumemvuta kuamini kwamba mpira kumbe unaenda hivi na mimi, akawa mtu mpya na akaikuta klabu ya Simba iko kwenye njia, inafanya matukio, kila kitu unakuta ni popular.
Mtu mpya.
Watu wanabebeka sasa na huo upepo, hususan jinsia ya upande wako huko kwa Fatma.
Wa kike, yes.
Hawa ndio mashabiki wetu wapya wamekuwa wakiingia. Sasa hawa wanakujaje? Wanakuja na upepo. Yaani upepo wa wakati huo, kama nyinyi mmekuja namna hii, mna watu bora, mnafanya vizuri. Kama hapa saizi ukiangalia Yanga, sijui huku Morrison kapanda mpira, mara huku Luis Miquissone amefanya nini, unakuta kwamba kumbe huku ndo kuna kitu hiki hapa, huku kuna kitu hiki hapa.
Kuna kitu piga kelele kwa Morrison yake.
Mtu anaamua, mtu amevutika moja kwa moja anakuwa diehard, anaenda anatopea huko. Mfano wa club kama Azam FC, kuna kipindi Azam FC ile akina Kipre, akina Patrick Mutesa Mafisango, ilikuwa na watu, yani hii vibe unayoiona kwa Simba na Yanga kwenye mikoa, na wenyewe walikuwa wanaipata. Yani ile kwa uhakika kabisa, unakuta kabisa watu wanavutika, tukaiangalie club. Timu tajiri ile imeinvest, kuna watu wengi. Yani kwanza ile gari ikifika maeneo, kuna maeneo mengine ni interior sana. Yani zile gari zake wakati huo wanatumia, unaangalia hii haiga, mtu anavutika na kuja pale, ndio mapenzi yenyewe yanaanza hivyo taratibu, na mtu anaanza kujiattach.
Yanaanza, yes.
Sasa mkakati wa kuendeleza unabaki kwenu nyinyi kama viongozi na idara, kwamba tumewaonjesha, tunachotakiwa tuhakikishe hawa wabanduki kwenye njia yetu.
Na idara. Klabu nyingi inaona safari hii zimejikita kwenye masuala ya idara. Utasikia sijui idara ya habari, mawasiliano, uhamasishaji, vyote hivi ni katika njia ya kuongeza mashabiki. Tutakuja kujadili hilo la mikakati ya idara, lakini tukiwa tunataja miongoni mwa klabu ambazo zenyewe zilijipambanua namna ya kutafuta mashabiki wake, huwezi kuiacha Mbeya City. Na ilikuwa inasemekana kwamba mashabiki walikuwa wanaingia bure uwanjani, mara sijui tunasikia mashabiki wanalipwa, lakini bila shaka ilikuwa ni namna ya kutafuta mashabiki na wao kujitofautisha na hizo timu ambazo watu wanalalamika kwamba mashabiki wa Tanzania wamejigawa kwa pande hizi mbili, lakini vipi hao ambao hawana upande wowote? Tuko na Emmanuel Kimbe hapa mapema leo ambaye tulizungumza naye kwa njia ya Skype na kubwa kama katibu mkuu wa Mbeya City na mtu ambaye amekuwa akifanya shughuli hizi za kiutendaji kila siku, watu tunatamani kujua Mbeya City wakati inapanda daraja kucheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ilikuwa imetenga bajeti ya shilingi ngapi kwa ajili ya kupata mashabiki?
Sisi wakati tunapanda, niseme kwamba nguvu kubwa ya mashabiki tuliifanya wakati tuko daraja la kwanza, na haikuwa bajeti kiasi kubwa sana, kwa sababu kipindi kile hata kiingilio kilianzia kwa bei nafuu kiasi.
Ndio.
Kwa hiyo tulichokuwa kifanya sana sana kwa msimu mzima, kwa misimu miwili niseme, sababu tukiwa daraja la kwanza miaka miwili, ilikuwa bajeti ya kama milioni 7-8 hivi ya misimu yote miwili kwa ajili ya kulipia washabiki kiingilio, kwa sababu tukumbuke timu ilikuwa bado mpya sana.
Ndio.
Kwa kilichofanyika ni kujaribu kuangalia, tulikaa chini kutizama kwamba tunataka tupate mashabiki hatufahamiki wa namna gani na wahitaji. Kwa hiyo tukakaa tukaanalyze aina ya mashabiki kwa maana ya ile fans class tunaitaka, ndio tukaanza nayo, ambayo tuliamini na tulijua kabisa kwamba baada ya muda fulani hawa watu watakuja kuwezesha wenyewe, watatusaidia kutafuta watu wengine, kama kuboost watu wengine, lakini pia baadaye watakuja kuwa tupoteshe kuingia kwenye mpira. Kwa hiyo tukaanza mara ya kwanza, kumbuka daraja ya kwanza na wanafunzi wa vyuo, na tukumbuke tuanza na chuo cha Uyole cha kilimo, sababu tulikuwa mazoezi tunafanyia pale. Kwa hiyo tukaanza nao. Kwa hiyo jukumu letu lilikuwa la kwanza kuhakikisha tunalipa kiingilio cha wanafunzi wote ambao wako vyuoni wanaingia mpirani kwa gharama ya club.
Baada msimu wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo hiyo ilifanya msimu wa kwanza kwanza kutambulisha timu kwao, lakini pia tukawa tumechukua potential class ambayo waliomaliza baadaye kuja mtaani walikuwa washabiki wetu, na walirudi nyumbani pia rafiki zao, jamaa na marafiki pia walikuja kwa mashabiki wetu, na wengine walianza kazi pia ndio kuja kwa mashabiki wa leo. Kwa hiyo tulifanya hivyo kwa misimu miwili ya mwanzo, lakini tulipoingia Premier League basi wale ambao tulifanya shughuli hiyo kipindi cha mwanzo waliweza kuingia uwanjani wenyewe na kutupa support kubwa kama ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo tulikuwa na milioni kama 8 hivi 9 nakumbuka iko bajeti hiyo miaka yote miwili.
Okay. Mmefanya tathmini sasa kuona kwa bajeti ambayo mlitumia mwanzo, pengine lile swala ambalo mlikuwa mnalifikiria limeanza kuwalipa na sasa tayari mna wale mashabiki kwamba huyu hata ukimpata leo unasema ni wa Mbeya City, haijalishi Mbeya City inacheza na timu gani, aidha ni kubwa au ni ndogo.
Ya, niseme wazi kwamba kama ni biashara ile ilitupa vizuri kwa sababu kwanza kwa miaka mitatu minne mfululizo, kama si mitano, uwanja wa Sokoine umekuwa uwanja wa pili kwa idadi kubwa ya mapato na mapato pamoja na washabiki ukiwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini sio kwa sababu ya uwanja pekee, kwa sababu ya timu yetu. Na hilo la kwanza. Kwa hiyo mapato, nakumbuka msimu wa kwanza 13 14 wa ligi kuu tulipata mapato milangoni kama milioni 120 hivi, ambayo ni imani yetu kwamba na nakubali moja kwa moja nikasema ilitokana na washabiki walituunga mkono sana, na kwa kuwa hata rekodi za TFF zinaonyesha wazi kabisa kwamba baada ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam uwanja unaofuatia ni Sokoine Mbeya, na hasa tukicheza sisi. Na hiyo ya kwanza. Kila pili, tuifalisha kwa sababu itusaidia kupata sponsor ambao waliona potentiality ya kwamba ni klabu ambayo inafanya followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, uwanjani pia, ikatupa sponsors kwa miaka yote mingapi tumekuwa nayo. Lakini la tatu na la msingi zaidi, tumepata mashabiki ambao nasema wale kindakindaki wa Mbeya City wapo, hata goli 5 bado wapo, timu ya mwisho kwenye ligi na bado wapo, tunaunga mkono, wanakwenda Mwanza, kwenda Bukoba, kwenda Shinyanga, kwenda Kagera na sehemu zote za nchi.
Okay. Kuna klabu pengine hazina hata ya bajeti ya kawaida tu ya wao wenyewe kujimudu na wanatamani kuongeza wigo wa mashabiki wake, wafanyeje?
Ni kweli, na niseme wazi kwamba na sio kila klabu itafanya hivyo, na hata sisi mwanzoni tulifanya kwa sababu ya support ya City Council ndio tusaidie kufanikisha hapo, na si zoezi ambalo tutafanya tena kwa siku zijazo, tuweze kufanya tena zoezi hilo. Kwa hiyo kubwa ni kwamba washabiki wanafuata sana matokeo uwanjani, lakini namna pia klabu inavyopromote timu yake wenyewe na klabu inavyojipromote na kujisogeza karibu na washabiki. Kwa hiyo hivi sasa pengine njia yetu tumesisi miaka 5 8 iliyopita sio njia sahihi leo, ama nafasi, mazingira na uchumi umebadilika sasa hivi. Na kama ulivyosema vilabu vingi pengine havina hela hiyo, na si rahisi kupata fedha hiyo kwa hivi sasa. Hata kwetu haiwezi kuwa swala jepesi. Kwa hivyo kubwa ni klabu sasa itafuta utaratibu mwingine wa kisasa zaidi kujipeleka kwa watu, kwa maana kwamba kama kuna shughuli za jamii, jamii ione kwamba ni sehemu ya klabu na klabu hiyo sehemu ya jamii.
Kuna kitu kingine labda kwa kumalizia hapa. Nakumbuka Mbeya City wakati mnaanza pamoja na kuongeza hivyo wigo wa mashabiki, kuna vitu vingi sana tulikuwa tunaviona kwenu kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kipindi kile Dismas akiwa ni mkuu wa idara yenu, tulikuwa tunaona branding pia mkifanya kwa wachezaji, mara mnatumia mashabiki, sijui tutaona mkifanya dina, zile scarf zinauzwa.
Ndio.
Sasa hivi naona kama kitengo chenu ni kama kimekuwa kimya zaidi, pengine mna njia gani mbadala ya kuweka karibu na mashabiki na wachezaji mlionao kwa nadi?
Yaani kweli kwa muda kama miaka miwili hivi mitatu tumepoa kidogo. Tulikuwa na vitu vitatu vinatusumbua ndani. Cha kwanza ni kulifanya reformation kwenye timu, kwa maana tunabadilisha muundo wa timu wa kuwa kampuni hivi sasa. Kwa tukadhani ungechukua muda mfupi ili kampuni ikianza kuoperate ianze na mfumo wake mpya. Lakini baada ya mashauriano marefu ya ndani imeonekana pengine mchakato utachukua muda kidogo. Kwa hiyo msimu ujao tunarudi katika nafasi yetu kwa kishindo kile ambacho tumekitegemea na zaidi ya pale.
Ni Emmanuel Kimbe huyo katibu mkuu wa Mbeya City ambaye nilizungumza naye mapema hii leo kwa njia ya Skype. Ally Kamwe amekiri kwamba walitenga budget karibia milioni 8 kama sio 9 hivi kwa ajili ya mashabiki, kwa maana walikuwa wakiwalipia tiketi hizo, wakiwasafirisha na vitu vingine. Lakini kuna mambo amegusia hapa, mbali huo mfumo waliotumia wao, kuna wengine hawauwezi, yani hawaumudu kwa maana kutumia fedha.
Moja.
Ila kitu ambacho amekigusia anasema mashabiki hakuna kitu zaidi ya burudani ya soka ambao ndio wanaifuata uwanjani, si umeelewa, au wanaifuata kwenye timu. Lakini je, klabu yani kujishibisha vipi, kujinasibisha na jamii husika, au jamii inajiweka vipi karibu na klabu, ni miongoni mwa vitu ambavyo amegusia. Nitakupa mfano mzuri. Tumezoea kusikia matamko yanatolewa, klabu inatoa pole kwa shabiki 1 2 3 amefariki au amepatwa na matatizo, klabu imeenda kutoa ubani, imeenda, ni miongoni mwa mambo ambayo yanaiweka klabu na jamii.
Kabisa, hivyo ni vitu ambavyo vinatengeneza wanasema mahusiano mazuri kati ya shabiki na club, na shabiki anajifeel ni sehemu ya hiyo timu. Unajua ukitafuta klabu hizi zipo tofauti tofauti. Kuna klabu ambazo zinamilikiwa na wanachama kihistoria.
Ndio.
Alafu kuna klabu ambazo zinamilikiwa na watu, alafu kuna hizi klabu za mataasisi na hizi kuna sisi Tanzania tuna klabu hizi za halmashauri kama unaona kama hivi. Kwa mfano hizi klabu za wanachama hizi za wananchi, kupata mashabiki ni rahisi wao, tofauti na klabu inayomilikiwa na mtu au klabu za taasisi. Sijui kama unielewa.
Yes.
Kwa mfano Simba na Yanga kihistoria walianza kugenerate mashabiki kabla hata ya performance ya kwenye pitch haijapatikana, kabla hata ya kamati hazijaundwa hizi, ni kila kitu. Wao ule uhusiano wa mwanzoni kabisa kihistoria ulitengeneza hiyo, na hata James alikuwa anazungumzia hapa namna ambavyo vizazi vinarithi hiyo tabia ya kushabikia Simba na Yanga, kwa sababu ni vitu unavikuta kwenye familia ukiwa unakuwa unakuta familia yako tayari ina hiyo urithi wa kushabikia hizi timu mbili. Kwa hiyo mara nyingi timu za wanachama zinapata advantage hiyo. Sasa hizi timu za kama Mbeya City kwa mfano, ambacho walifanikiwa Mbeya City mbali na kutoa hiyo budget ya wanachama, ambacho mimi nafikiri walifanikiwa sana, waliitoa hii timu kuifanya wananchi wajihisi wanaimiliki.
Ni ya kwao, yes.
Sio, unaelewa, waliitoa kwenye halmashauri wakawakabidhi wananchi. Hii kutengeneza hiyo ambayo amesema washabiki Mbeya City ilialia. Unajua hata mashabiki wamegawanyika pande mbili. Kuna wale mashabiki ambao ni die hard fan. Yaani wao huwaambii kitu na timu. Alafu kuna casual fan ambao wanafuata entertainment. Sasa ukifika jukwani utawaona tu kwamba timu imechukua bao tatu. Huyu casual fan atainuka kama amepaka rangi atafuta, ataendelea na shughuli zake. Lakini huyu die hard atalia.
Atalia.
Ataumia mpaka dakika 90, ataondoka, ndio wao unaona wanahojiwa na alalamika. Sasa kutengeneza hawa
Japo hapo kwenye hao mashabiki ambao tunaona wanalia, wanaumia, wengine wananunulika. Tumeshuhudia usajili ukifanyika washabiki kutoka timu moja timu nyingine.
hiyo kesi mimi sitaki kuizungumzia.
Wewe bwana Steven, njoo utupe ushahidi hapa.
Mimi nitakuja kuizungumza baadaye kidogo. Okay. Nitakuja kuizungumza baadaye kidogo. Wacha tupate mapumziko mafupi, tarejea hapa kujadili mengineyo. Karibu sana, tumerejea katika makala yetu hapa ya MshikemshikeViwanjani, tukiwa tunajadili mada mezani, klabu zifanye nini kuongeza idadi ya mashabiki viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, niko na James Samwel pamoja na Ally Kamwe awali, tukiwa tunajadili kuhusiana na wale mashabiki ambao wanaonekana mgawanyiko wa mashabiki, mashabiki ndakindaki, mashabiki wa mkopo, mashabiki ambao wanarithi.
Wengine wa machozi
Yes, yani kuna kila aina ya shabiki, lakini pamoja na haya yote, klabu zifanye nini ziweze kuongeza idadi ya mashabiki wake? Ali, kabla mapumziko hapa nilikukata, lakini tuendelee hapo kwenye mada ambapo namna gani klabu hizi ambazo sizo zile za kurithi zinatakiwa kufanya katika kuongeza au kutengeneza japo asilimia fulani ya aina ya mashabiki.
Kitu cha kwanza kabisa ni kutengeneza wanasema club identity. Hiyo identity ya club, yani nyie taswira yenu ni mtu akifikiria Mbeya City anaona kitu gani? Akifikiria Mbao anaona kitu gani? Akifikiria Azam FC anaona kitu gani? Kwa mfano kama unakumbuka wakati Mbao wanapanda, kipindi kile Mbao walikuwa ni wasema ni wabishi, yani ni wabishi wa wabishi wa Mwanza. Ilikuwa wanafunga sana vigogo na walikuwa wana aina yao ya mpira ambayo wala haikuwa entertainment football kama unaiona ambayo unasema labda watashinda beautiful, watashinda mkiwa mnapiga pasi, mnapiga chenga. Kuna mashabiki kuna timu inatengeneza philosophy ambayo inakuwa identity ya sehemu, and then mashabiki wana enjoy hiyo. Hiyo hata kupata matokeo dhidi ya Giants ni identity ambayo watu wanakuwa nayo. Ziko timu hapa za miaka ya nyuma tunakuwa tunaambia hii timu ya kiboko ya vigogo.
Ya vigogo.
Yaani identity ambayo itengenezwa kipindi hicho. Lakini cha pili ni hiyo unasema kutengeneza sasa ushirikiano baina ya club na wananchi. Sasa hii iko nyanja pana sana. Umetoa mfano wa kutoa hizo nini hizo ubani, sijui ni kitu gani, ubani sijui ni kitu gani hiyo ubani.
Rambi rambi namaanisha.
Rambi rambi, yes. Wewe ni kutoa ubani, yes.
Lakini kuna ile give back to the community pia tunaonaga wanafanya, sijui kutembelea vituo vya watoto yatima,
Give back to the
na
yes.
yes, mahospitali, kila kitu, yes.
hospitali hivyo.
Yeah, sasa kuna moja ya msingi sana. Kwa mfano tukichukue mfano kama Azam FC tuifanye kama case study. Mpaka sasa hivi tunasema timu ikiwa katika mji fulani, ilifanyika itafiti na mtandao mmoja unaitwa Deloitte wa Amerika.
Wanasema timu ikizinduliwa mpya katika mji unaotokea ina uwezekano wa kuchukua 40% ya mashabiki ambao wanatoka pale.
Na mashabiki wa ule mji. Okay.
Si ndio? Yaani lazima utawagenerate wale. Na wale sasa hawaji hivi hivi. Kuna namna ya kutengeneza ile 40% ya mashabiki wako wa mji. Kwa mfano, tunasema Azam FC iko labda base yake ni Mbagala, Chamazi, si ndio? Sisi hapa tuna historia yoyote ya wachezaji ambao origin yao ni Mbagala ambao wana background ya Azam FC. Yaani kuna hiyo kumbukumbu ya mchezaji ambaye origin yake ni kwa mfano Mbwana Samatta. Yaani unajua huyu ni Mbagala, yani mtu wa Mbagala na origin yake ni kule. Azam FC na watu hao katika timu. Kwa hiyo watu wale wakipatikana wakiwa katika origin ya timu, watu wa hometown wa timu wako pale wanacheza katika hiyo timu, ina athari kwa mashabiki wa kizazi vinavyokuja.
Boni hiya hiya hiyo.
Wanaona kabisa kwamba mji wetu huu, hii timu ndo rahisi kutoka kwenda mbele. Hata hizi timu kubwa zote zina watu ambao wana origin katika hilo eneo pale, wanazaliwa,
Jambo la msingi sana hilo Ali leo unatupa, kwa maana ya tuonyeshe kwamba tuko kwenye mji fulani, kuna wachezaji wametokea kwenye huo mji na wengine ndoto zao zianzie kutokana na kile wanachokiona.
zianzie pale kabisa. Na hiyo ndio nasema acha masuala ya ubani, hata kuandaa zile mini tournament. Kwa mfano mkaamua tunafanya tu trial ya kutafuta wachezaji wa eneo hili kwa ajili ya kuingia kwenye academy. Ile inazoesha vizazi, wazazi wanakuwa, watoto wanakuja, wanahisi hapa ndiko sehemu yetu ya kupigania. Una create ndoto za watoto kupitia ile taasisi ambayo iko pale.
Za watoto.
Kwa hiyo ni miongoni mwa moja ya njia ya kufanya mashabiki watengeneze katika eneo lako.
Sawa, zipo timu nyingi tu za taasisi, lakini kipekee tunawakilishwa na Polisi Tanzania kupitia kwa katibu wao na msemaji wao Frank Lukwaro. Kwa njia ya simu tunazungumza naye. Kama ambavyo nimekuambia zipo timu nyingi sana za taasisi. Lakini Frank, bila shaka kila mtu anafahamu kwamba timu hizi zimejipambanua aina ya mashabiki wake wanatoka ndani ya taasisi yenyewe, lakini kwa namna gani mnawapata mashabiki kutoka nje ya taasisi?
Ni kweli unajua kuna baadhi ya klabu hapa nchini, kwa hiyo unaweza kusema labda zile klabu kongwe zina mashabiki ambao ni wa asili, yani tangu mtu ni mtoto ameshajiaminisha kwamba yeye ni shabiki wa timu fulani. Kwa hiyo unakuta siku mkipambana nazo yule shabiki wako anahamia upande mwingine, lakini kwenye vilabu vingine anakuja anabaki katika klabu yake hiyo hiyo ambayo anaishabikia siku zote. Kwa mfano sisi tuna mashabiki, tunaamini kwamba ni mashabiki wetu, lakini kuna siku ukicheza na klabu kubwa akwambia leo naomba mniache kidogo naenda upande wa pili, lakini nitarudi nyumbani kwenye michezo mingine inayofuata. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kuaminisha hivyo taratibu, kwa sababu unajua kubadilisha mfumo ambao ulikuwepo zamani, kumbadilisha mtu kutoka kwenye mapenzi ya klabu yake kongwe kuja kumleta kwenye klabu ambayo ni mpya, kitu kikubwa. Lazima tufanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika jambo hilo. Lakini nakuta mashabiki wa mkoa fulani ni mashabiki pase 100% wa klabu hiyo ambayo wanaiunga mkono, tofauti na huku kwetu. Kwa hiyo nafikiri kidogo kidogo tutawafikia wenzetu, kwa sababu bado soka letu ni changa na bado tuna mambo mengi ya kujifunza mpaka kufikia kwa kuiga kwa wenzetu.
Okay. Hauoni sasa umefika wakati wa hizi klabu ama klabu zetu kuachana na mfumo wa kuwatafuta watu ambao ni wazuri kwenye kuzungumza? Sasa hizi kuna vitengo vinaitwa mhamasishaji, achilia mbali afisa habari, na badala yake zije na mbinu mbadala za kuona ubunifu gani unafanyika kuwapata mashabiki wengi, lakini wale ambao pia wamepatikana wasalie kuwa kwenu tu.
Kwanza nafikiri si jambo baya, lakini kikubwa tujikite zaidi kwenye kuboresha mawasiliano, kuboresha kwenye idara za mawasiliano, zipewe nguvu, zipewe vifaa, ziongezewe nguvu kazi. Hiyo itasaidia zaidi wao kujichanganua na kuhamasisha mashabiki waendelee kushabikia vilabu vyetu. Kwa hiyo kikubwa ni vilabu vione umuhimu wa kuviwezesha vitengo au idara za habari na mawasiliano katika vilabu vyao ili viweze kufanya kazi zao kwa ufanisi, kwa sababu hivi ndio tunasema kwamba vitengo hivi ndio injini ya kuhakikisha kwamba mashabiki wanavutika na wanajaa uwanjani. Kwa hiyo vitengo hivi vya mawasiliano pamoja na habari, lakini vikisaidiana na idara nyingine za masoko, ndio wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuwepo uwanjani. Sasa ikija kwenye swala hili sasa la kiufundi ambalo ndio litasababisha timu kuwa na performance nzuri, nao vikiungana kwa pamoja, naamini tutaendelea kufika mbali sana.
Shukran sana Franki kwa mchango na maoni yako katika hilo. Umegusia vingi na japo umekiri kwamba wakati mwingine sawa tunaona ni mashabiki wetu, lakini inapokuja mechi na timu fulani ni changamoto, ila pia umeangazia klabu ziimarishe mikakati ya idara, na sasa tuna hizi idara za uhamasishaji, sio mawasiliano, watu wana vitengo vya wanachama na mambo mengine kama hayo. Lakini kwenye mikakati ya idara, James, picha tunaona na mfano mzuri tunauona, wanatafutwa zaidi wale wana uwezo wa kuzungumza kuliko wale ambao wanaweza kuja na ubunifu wa nini kifanyike katika haya mazungumzo tunawasilisha, angalau yaongeze shabiki mwingine.
Haya mazungumzo na kila kitu yanakuwepo, lakini issue kubwa ni wale ambao unawaita wapate wanachokitarajia kutoka kwenye kile wanachokifuata. Timu hata kama mnazungumza mnafanyaje, lakini haitoi matokeo ambayo yanafurahisha hawa wachezaji, labda kuna kuwa na gap kati yao na hao ambao mnawatafuta wawe karibu na timu yenu. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizifanya timu nyingi sana zikose kuwa na muendelezo wa mashabiki. Tumechukulia mfano wa Mbeya City hapa, tuna mfano ambao tuna mfano wa timu labda kama tuseme Gwambina, una mfano wa timu kama EF. Hizi ni timu ambazo labda zinatoka sasa zinaanza kujitengeneza. Kwanza ukiangalia mazingira kama ya Mbalizi inakotoka EF. Kwanza ligi yenyewe yani wao wanaisikiaga tu. Leo timu yako inapata uhakika labda wa kupanda au iliweza kufika level kwenye michuano ya FA, ikacheza na Yanga kwa ushindani wa kuweza kutolewa kwenye penalty, ikacheza na Azam FC kwenye ushindani wa kuweza kutolewa kwenye penalty. Wale mashabiki kwanza wanakuwa tayari wanaamini kwamba kuna kitu, yani wenye timu wameamua kutengeneza kitu. Kingine kinachofuata ili uendelee kuwafanya wawe karibu ni kufanya hizo shughuli za kijamii, lakini vile vile hizi merchandise. Yani leo nikitaka jezi ya EF nitaipata. Nikitaka jezi ya Gwambina nitaipata.
Nitaipata.
Nikiamua kuweka jezi namba 10 inavaliwa na Isa Nelson, basi nitavaa. Sio lazima niende nikavae jezi ya Molson wakati Isa Nelson yuko Mbalizi.
Yes, kwenye laini pia tuko na Thabith Zakaria, huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC. Kwa nini tumemtafuta? Ni kwa sababu Azam FC inataja kama miongoni mwa timu ambayo ina kila kitu, na siamini kwamba kwa mchezaji yoyote wa Kitanzania, je, hatamani pia kuwa sehemu ya timu ambayo ina kila kitu, pamoja na kwamba zipo timu kubwa, lakini ukiwa na timu ambayo imejitosheleza, imejipambanua kwa namna na utamaduni wake. Ila changamoto kubwa kwa Azam FC inaonekana ni idadi ya mashabiki wake. Pengine Zaka, utuambie Azam mnafanyaje nyinyi kupata mashabiki?
Kupata mashabiki hasa kwa utamaduni wa mashabiki wa nchi kama Tanzania ni mgumu kwa kulinganisha na timu na utamaduni labda wa maeneo mengine ya dunia kama huko nchi zilizoendelea. Tanzania mashabiki wake ni kwanza wamejigawa, wako upande fulani, na sifa kuu ya shabiki mara nyingi huwa sio kuhama. Kwa hiyo kwa kawaida mashabiki kwa wenzetu wanachofanya wanawakilishi, yani kuwakilishwa. Unapokuwa na timu iko kwenu, kama ni mtaani kwenu au mjini kwenu, inawakilisha katika level ya juu kabisa ya ligi kuu. Kwa hiyo wao wanakuwa proud na hicho kitu na wanaikumbatia kama ya kwao. Lakini Tanzania sio hivyo. Tanzania hata kama mko sehemu fulani na kuna timu iko hapo inawakilisha ligi kuu, bado watu wameshaamua kupenda timu nyingine mbali. Hiyo ni utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo ni ngumu kwa muda mfupi ukabadilisha hiyo. Kuna mashabiki ambao wako neutral, ambao wao hawataki kuwa sehemu fulani za kihistoria, kama wanarithi wanafanyaje, ni wachache tunakuwa nao, na kuna wengine wanakuwa sasa hivi. Sisi mpango ambao tunao wa kudumu wa kutengeneza mashabiki ambao watakuwa wa kwetu katika nyakati zote zile, kwenye wakati mbaya, wakati mzuri, ni kuandaa watoto wadogo, yaani kuwafanya watoto jina lao kwanza la timu ya mpira iwe Azam FC. Na hii inaanza na watu wa karibu na maeneo ambayo timu ipo. Kule Chamazi tuna program maalum ya kuwakaribisha watoto kule waje Chamazi pale uwanjani, wapazoee, wapaone pakwao.
Okay.
Wanaingia kama kila Jumamosi huwa, kabla hii corona haijakuwa, kila Jumamosi milango inakuwa wazi, watoto wengi inavyowezekana kuja. Huwa wanakuja kwa wastani wa watoto 200 kwa kila Jumamosi wanakuja pale. Wanakuja wakati mwingine wanafundishwa mpaka na mwalimu mkuu wa timu anawafundisha mpira. Wengine wanakuja kucheza kufurahi, wanaogelea kwenye bwawa la kuogelea, wanacheza kwenye viwanja, wanapita maeneo yote kwenye jimu kule kwenye nini, wanapanda majukwani, wanacheza, wanafurahia uwanjani. Haya wanawatengenezea kumbukumbu ya baadaye, kwa maana kwamba hawa wakikua Kwa shabiki wetu, kwa sababu katika kipindi hicho wanakuwa bado hawajaamua timu gani ya kushangilia, na ndio wanakuja kuamua sasa timu yao hiyo ya Azam FC. Na ikianza hiyo tangu utotoni wanakuwa kwetu moja kwa moja.
Yes. Zaka, umezungumza kitu kizuri sana hapo, unasema mashabiki wa Tanzania wamejigawa, kuna wako pande hii na wako pande hii, lakini kuna wale ambao hawazipendi hizi pande, ndio wachache mnakuwa nao. Sasa ukijiuliza swali la haraka haraka, hawa wachache mnaokuwa nao wanafata nini kwenu? Je, ni soka zuri linaloonyeshwa au ni namna ambavyo klabu inaendeshwa kwa mfumo wake? Pengine ni kitu gani hasa mnafikiri au mmewahi kujiuliza kwamba hawa wachache wanafata nini kwetu?
Kitu cha kwanza ambacho wa hivyo wanazidi kuja kwetu, kwa maana kwamba kuna wale kuja mwanzoni wakiamini kwamba sisi tumekuja na kitu cha tofauti, yani kuachana na siasa zile ambazo zilikuwepo za kutaka kushindana na mamlaka za, yani kuna makandokando mengine ya kihistoria yalikuwepo. Kuna watu waliona hiyo mifumo ya zamani wakatarajia kwamba sisi tutakuja na mifumo mipya, na ndio wale tangu mwanzo tulikuwa nao. Wengine wanazidi kuja njiani kadri tunavyozidi kwenda, na wanazidi kuamini, kwa sababu tangu mpira wa Tanzania umeanza, tangu ligi ya Tanzania imeanza, haijawahi timu ambayo inakuwa ni wa Kariakoo hawa jamaa wawili wa Kariakoo kwa miaka kama 10 mfululizo kama tulivyofanya. Yani wengi wao waisha kwenda wanakuwa mpaka mabingwa, lakini baada ya pale wana drop, wanashuka, wengine mpaka wanashuka daraja kabisa, wanapotea. Tunafahamu yani ile consistency ya miaka 10 mfululizo unakaa nafasi ya kwanza inawagawa, labda mmoja anakuwa bingwa, unakaa katikati wa pili, mwingine wa tatu, wewe unakuwa bingwa, mwingine wa pili, mwingine wa tatu, inawagawa hivyo kwa miaka mingi mfululizo haijatokea. Kwa watu, kuna watu wameamini kwamba sasa tumepata serious challenge mpya ambayo ni Azam. Wanazidi kuja watu wa namna hiyo, na tunasema kama mipango ingeenda vizuri na tungechukua ubingwa mfululizo miaka mingi, tungepata wengi zaidi ya namna hiyo, lakini haijakuwa hivyo, ni bahati mbaya kwenye mchezo. Lakini tunaamini hao wa hivyo tutapata wengi sana, lakini hao hawapo tu Chamazi, yani wapo nchi nzima. Sasa unaweza kawa watu wa hivyo labda katika mkoa kama wa Mbeya, labda unaweza kupata kama hao 200, ukawapata watu kama hao wengine wako Arusha ukawapata 300, ukawapata wengine 30 ukawapata Kigoma, wako scattered hivyo. Kama wangekuwa wanakaa eneo moja, kwa mfano labda wako Dar es Salaam tu, hao wote wangetujazia uwanja, lakini kwa sababu wako nchi nzima katika maeneo tofauti tofauti, na watu wa hivyo huwa hawai wengi, kwa sababu hao ni watu wema, na watu wema daima huwa hawai wengi. Watu wengi huwa wanakuwa upande mwingine, hata mbinguni, hata peponi hawakuenda wengi, kwa sababu huwa hawai wengi wa hivyo.
Sawa Zaka,
Kwa hiyo tunao wachache ambao wanatufuatilia na tunategemea kuzalisha wengine kidogo kidogo.
Tuliwahi kuona Azam FC ikimsajili shabiki Steve Kulialia akitoka Yanga kuja Azam, lakini pia wakati inashiriki michuano ya kombe la shirikisho hivi karibuni barani Afrika, tuliona ilimsajili Chief yule wa Kauzu kuwa miongoni mwa mashabiki na balozi wake. Mtindo huu kwa namna gani unaweza kutumika na kusaidia pia kwa namna moja ama nyingine?
Nasema kutumia influencers. Kuna watu wana ushawishi kwenye jamii, wanafuatiliwa na watu wengi sana. Sasa yule mtu ukimwona kaenda sehemu fulani, kuna watu wengi ambao wanamfuatilia, watakuwa na nyinyi, aidha kwa kufuatilia habari zenu, kwa kufuatilia jina lenu, au kwa kuhamia kabisa kuwa na nyinyi. Hiyo ni mojawapo ya kanuni za marketing, kwamba unapotaka kujitangaza ujishirikishe na watu wenye majina makubwa, watu maarufu, kwa sababu umaarufu wao unaweza ukaja na kwenu pia, yaani kwa maana kwamba watu wanaowajua wale watakuja kuwajua na nyinyi ambao mnataka kushirikiana nao. Ni sifa hiyo mojawapo tu tulifanya na ilitusaidia kwa kiasi fulani, kwa sababu ilituongezea umaarufu na ikasababisha watu wengi wawe na sisi na wakaja kwetu. Wengine wakabaki moja kwa moja, wengine walikuja kwa sababu pia mvuto mara moja, habari kwa kubwa, wakati mwingine watu wengine wanavutika nayo hapo wanapotea, lakini wengine tulibaki nao moja kwa moja hadi wakati huu tunaoanza sasa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni strategy sana kwa wakati ule.
Asante sana Thabit Zakaria, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC.
Kwani Steve alisajiliwa au alihama? Alipenda mapenzi yake akamhamisha? Kwani yupo hapo?
Usajili unafanyika.
Hajatusaidie.
Steve yuko nyumbani sasa hizi. Usajili huo unafanyika na ndio maana hapa nimemuuliza Zaka, anasema njia wakati mwingine ni lazima watumie watu wenye ushawishi. Umeelewa? Usifikiri inapofika wakati wa mechi wanatafutwa wasanii, watu maarufu, watu hawatazami ushawishi wao na mashabiki walionao katika kuongeza chochote kitu.
Hizo ni hiyo nyanja, na wengine wanatumia tu kukupa ile brand yao uvae ijaribu kukuvuta. Tuliona scenario ya Drake kwamba akivaa jezi ya timu fulani inakuwa inafungwa, lakini ukiangalia Drake amevaa jezi za timu nyingi sana. Ni msanii ambaye
Ile ilienea ile, ukiona tu amevaa unasema oho, gundu hilo.
ni msanii ambaye ana jina kubwa kwenye anachokifanya, unaamini kabisa ana wale watu mashabiki wake kindakindaki, anaweza akawashawishi wakama naye. Ni moja kati ya njia nyingine ya kurecruit nani. Lakini mimi kwangu kwa Azam na nani, kuna kitu ambacho kilikosewa sana mwanzo, hususan kwa klabu ambayo saizi inaitwa African Lyon ilivyoondoka. Hizi zilikuwa ni Madrid na Atletico Madrid za kule Temeke au Mbagala hususan.
Mbagala, yes.
Yani timu ya watu ambao wanajiweza na ile ambayo hawajiwezi. Sasa kulikuwa na ile vita, unaona wakati wanacheza chini na mpaka wanafika ile level ya kutaka kupanda ligi kuu. Dodoma pale Azam wanapanda, unawaona hawa Mbagala wanaenda kujiuliza na watu wao, lakini kuna muda kikaja kikatenganishwa hicho kitu. Kwa hiyo kuna namna ya kuja kutengeneza hao watu na kujaribu kufika. Zaka amezungumza vizuri namna ya kutafuta sura mpya, watu ambao hawajatopea kwenye mapenzi ya baadhi ya timu, kuwaweka karibu na kudhani kwamba hapa ni kwenu na mkiwa hapa jisikieni mpo nyumbani. Ni vitu ambavyo klabu nyingi pia zinatumia kujaribu kupata hao mashabiki wao.
Na kurithisha vizazi. Ningependa pia waturejeshele jedwali letu, lakini kabla ya kuturejeshea, mapema leo nilifanya mahojiano na shabiki Suleiman Nassor maarufu zaidi kama Super Cinho. Huyu ni shabiki wa Mtibwa Sugar, anatokea visiwani Zanzibar. Lakini vyovyote itavyokuwa, Mtibwa awe anacheza na timu gani kule Zanzibar, hawezi kuishabikia timu nyingine yoyote, lazima ataishabikia Mtibwa. Na hivyo hata pia mechi zikiwa za hizi timu mbili, Simba au Yanga, hawezi kuwa shabiki. Swali linakuja ni kwamba ilikuwaje ikawa Mtibwa na sio timu nyingine yoyote ya Tanzania bara? Super Cinho, ilianzaje ama ilikuwaje ukaelekeza mapenzi yako kwa Mtibwa Sugar na sio timu nyingine yoyote kwa hapa Tanzania bara?
Mimi ni mshabiki mkongwe, na kwa sababu kutokana na ukongwe wangu, kutokana na mimi naona niwe tofauti tofauti na washabiki wengine, kutokana na mpira wa Tanzania tofauti na mpira wa Ulaya. Mpira wa Ulaya mji unaokaa ndo timu unapendelea hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi nimeamua nipendelee Mtibwa Sugar kutokana na kazi zangu, mimi mtu wa miwa, na kutokana na kuna mchezaji anaitwa Kasim Issa Chimo ametokea hapa hapa nyumbani Kikwajuni. Kwa hiyo ile nakuwa na yule kaka yangu nakuwa naye, nikaamua tu moja kwa moja mimi nijikite katika kupendelea klabu ya Mtibwa Sugar. Mpaka hivi sasa nimekuwa maarufu kwa sababu ya klabu hii.
Wakati wa Kombe la Mapinduzi ni lazima tujue uwepo wako uwanjani, na haijalishi kama labda pengine timu za Simba au Yanga zinacheza na klabu yoyote ya Zanzibar au Mtibwa Sugar anacheza na klabu yoyote ile ya Zanzibar, bado utasalia, mapenzi yako yatasalia kwa Mtibwa Sugar. Kulikoni ama unawezaje kufanya hivyo?
Mimi ni Super Cinho, ni Zanzibar ni yangu. Alafu washabiki wengi Zanzibar mimi wananikubali kwa sababu ya biashara zangu. Kwa hiyo wale washabiki wanakuja kuipendelea Mtibwa kutokana na mimi. Sinifahamu. Sasa akisikia Mtibwa anacheza na mimi nipo, anapenda burudani zangu. Kwa mfano tunapata goli wanapiga yale ma Cristiano 7 yale, Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo wale washabiki wanajaa uwanjani, hawawezi kupendelea Simba na Yanga wakati ndugu yao Sinyo niko hapa Zanzibar na mimi ni shabiki nguli wa Mtibwa Sugar. Kwa hiyo hiyo ndio siri yangu. Sababu washabiki wa Zanzibar kitanzania kiujumla wananikubali, ndio maana washabiki wote wanaacha mambo ya Simba na Yanga wanakuwa wote Mtibwa Sugar. Kwa hiyo kwa hilo ndio maana nakuwa na washabiki wengi uwanjani.
Kwa nini inaonekana kuna klabu bado zinahangaika kupata wigo wa mashabiki wake kwa miaka ya hivi karibuni au kwa sasa pia na kipindi hiki?
Unajua Tanzania kidogo mpira unakuwa haukui kwa sababu watu wana ule usimba uyanga, sijui umenifahamu eh? Kwa sababu unaweza ukashangaa sometime, unaweza ukaenda Mbeya, Yanga inacheza na Mbeya, kimpira ki international football lazima Mbeya City ndo ajaze uwanja, washabiki wa Mbeya ndo waujaze ule uwanja. Lakini utakuta Yanga ndo anajaza uwanja wa Mbeya wakati wao ni wageni. Hii inathibitisha kwamba washabiki wa klabu ya Mbeya wanaisaliti Mbeya yao. Ndio maana ukakuta mpira ukui, kuna usimba, kuna uyanga. Sasa mimi naomba washabiki huu usimba uyanga wauache, wadili na timu zao. Ndio maana ukakuta wazungu wanafanikiwa. Kwa mfano Birmingham City, washabiki wote wa Birmingham City pale, hata aje Manchester aje nani, wote wanakuwa Birmingham City. Newcastle, washabiki wote wa Newcastle wanaishi pale, wanakuwa Newcastle. Lakini aibu timu kama Simba inakwenda kucheza Mtwara na Ngwanda sijaona inacheza na Ndanda. Kweli washabiki wa Simba wajaze Mtwara ni kwa sababu washabiki wa Mtwara wanaisaliti timu yao Ndanda na kupendelea klabu hizo, wakati ni klabu ambazo zinaharibu mpira, ni klabu ambazo haziko active. Ndio maana sometimes nikifika Dar napata shida. Kwa mfano nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano Simba akiharibu, ukizungumza bana Simba kaharibu, unaambua wewe Yanga. Yanga akiharibu, ukizungumza wewe Yanga unaambua wewe Simba. Sasa nakuwa kifupi, washabiki wengi wa Tanzania wana ule usimba wa Yanga. Sasa mimi nawaomba waachane na haya mambo ili kuziweka katika mpango hizi klabu ndogo zikawa juu, kwa sababu dunia yote kuna klabu nne bora. Lakini
Naam, ni Super Cinho huyo mapema leo wakati nazungumza naye, na tukuombe radhi kwa mkanganyiko huo. Ndio mambo tena ya mtandao, lakini kwa wale ambao wametuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook @AzamTVTZ pamoja na Instagram @azamsports2, wasani wenu wa kujua nini hasa mmechangia kwenye mada yetu ya leo, klabu zifanye nini kuongeza idadi ya mashabiki. Facebook, Chabiansi Ndembo anasema kusajili vizuri kwa kutumia mascout na kuwepo kwa miundombinu mizuri ya kupata vijana waliokuwa na ubora kitafanya timu bora, na siku zote watu huwa wanapenda matokeo mazuri. Hiyo itakuwa njia rahisi ya kupata mashabiki, kwani siku zote mashabiki huwa wanapenda matokeo mazuri. Ni kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Sharif Kimwaga Tanzania anasema kwa maoni yangu naona ni kuondoa ule ushabiki wa Simba na Yanga, yani kwamba mfano kwa watu Moro, tuna timu ya Mtibwa sasa, na katika mechi yake ya home wanatakiwa kuisapoti timu ya mkoani kwetu, lakini watu huacha kuisapoti timu ya mkoani kwao na kuisapoti timu ya mkoani kwingine, kwa maana anamaanisha tuwe wazalendo na timu ya mikoani mwetu. Kwa hili tunaweza kuongeza mafans wengi kwenye klabu zetu. Sharifu huyo. Instagram Sport TBC, hapo watangaze dau tu waweke wazi watalipa shilingi ngapi, si kushangilia tu yale yale ya usajili kwa mashabiki, tangaza dau. Lakini Ponera Humphrey wa Mabibo Hostel Opposite anasema sisi mashabiki huwa tunapenda sana timu ipate matokeo, ila pia wanahabari wa timu husika wafanye promo ya mechi husika, ila pia meneja uwanja asimamie vizuri swala la mashabiki kupata tiketi kwa haraka, sio unakaa kwenye foleni muda mrefu na mageti yako mengi, yafunguliwe mengi ili kurahisisha watu kuingia na kutopata kuwepo na usalama pia. Tumeelewa hili la msingi sana analozungumza. Mtu anataka kwenda kupata burudani uwanjani, mageti yako mengi lakini anafunguliwa mawili au moja, unakaa kwenye foleni, majasho, umechoka, burudani yenyewe huenda hata kuipata unayoitaka. Nitarudi tena kweli mimi Ali?
Unatesa.
Ushawahi kwenda huko Buenos Aires, Argentina huko watu walivyojaa, kwanza kuingia kwa shida, afu uwanja wenyewe yani ni asili, mtu anapenda na anatamani kufanya hivyo.
Anatamani.
Kwa hiyo hivyo vyote sio vinakatazwa, vinapaswa kuwepo hivyo.
Kwetu sisi pia inawezekanika hiyo.
Kwenye Simba na Yanga si unaona?
Kwa sekunde sana James.
Kwenye Simba na Yanga si unaona? Yaani mtu zile ghadhabu anakuwa ajali, anatamani tu kufika, japo tunapaswa kuweka yale mazingira kuwa ya kifamily zaidi. Yaani watu wanapenda mpira na ndio maana wanajitoa katika kila hali.
Sawa, si tukushukuru sana Ali, asante. Asante pia James Samwel. Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe.
Steve pia asante.
Ramadhan Karim.
Steve Kilialia naye asante.
Producer nimekubali.